Ambayo ya kumshawishi mme wako. Lakini mengineyo kwa kweli tunayasababisha sisi wenyewe wanamume. Mume hana haja wala kutafuta muda wa yeye kukaa na mme wake, wa yeye kukaa na mke wake, wakala pamoja, wakaoga pamoja, wakaangalia TV pamoja, wakachekeshana pamoja, wakala aina aina ya matunda pamoja. Utamkuta mwanamume anasema, mimi na shughuli zangu, mimi na mambo yangu, haya mambo mimi siyawezi haya. Hapana, hayo mambo ndiyo ambayo yanayopelekea watu kukinaishana. Mume akamkinaisha mke wake na mke wake akamkinaisha mume wake. Basi hata kama ni shekhe, basi ule ushehe wako kwanza uweke pembeni. Unapokuwa sasa umeingia katika nyumba yako, ule ushehe kwanza uweke pembeni. Isiwe wewe saa zote wewe ni kitabu tu, saa zote wewe ni mambo ya dini tu. Hapana. Ukiingia nyumbani kwako, basi jaribu kuwa karibu sana na mke wako, kumtania tania, kumchekesha chekesha, angalau hata kumpiga piga. Lakini pigo lenyewe sio uende wewe ukampige vichwa mke wako. Hapana, ni kumpiga kwa mke wako. Hapana, ni kumpiga kwa mahaba, kumpiga kwa mapenzi. Unamshikashika hivi, unapiga mabega yake, unapiga mwili wake. Haya yote ni kuleta mapenzi, mapenzi ambayo yanaweza akasababisha ndoa ikadumu. Chakula kikiwa pale, ushehe kidogo unaweka pembeni, unamwambia mke wangu, hebu nilishe tonge hili, hebu ninyweshe maji haya. Anakunywesha, anakulisha, kwa sababu ukiwa kazi yako wewe ni kusoma tu, hauna haja na hilo, na huyu ni mke wako umemuoa, basi ujue na ufahamu kuwa ad-dars bila raibi haram, wa kadhalik al-la'ibi bila darsi haram. Yani kusoma saa zote, usiku, mchana, wakati wote wewe ni kusoma bila ya kupumzika, bila ya kuingiza furaha katika nafsi yako, ni makosa. Na vile vile kuingiza furaha tu kila wakati, kila saa, bila ya wewe kusoma na kutwalii Mungu anasema nini, Mtume anasema nini, vile vile ni makosa. Kwa hiyo ukiingia nyumbani kwako, uwe rahimu kwa mke wako, uwe unaweza hata kumtania mke wako ukamwambia, Masha Allah, ama kweli sijapotea mimi, nilipatia, nimechagua mke kweli mimi, macho yake kama vikombe, Masha Allah, hebu bibie, hebu mke wangu, na mimi kidogo ni leo hii nipe fursa niingie jikoni nipike.
Au kama unamkuta mke wako anakatakata vitunguu, unasema ngoja nikavue kanzu hii ya ushehe, ngoja nikavue kofia hii ya ushehe, mke wangu nimekuja sasa, nipe na mimi kisu nikatekate nyanya, nipe kisu nikatekate vitunguu. Uwe tabia za namna hiyo zinafanyika, basi huko kutasababisha ndoa yenu itadumu na mtazeeshana. Lakini kama utaingia ndani ya nyumba ukamkuta mke wako yuko jikoni taabani, mara hiki, mara akachukue maji, mara akatekate kitoweo, mara asonge ugali, mara achambue mchele, wewe umekaa tu unaangalia TV tu, alafu nasema we mshenzi wewe, mbona ugali siuoni hapa? Mbona chakula sikioni hapa? Ndakupa talaka mimi uende kwenu mimi. Ulikuwa unafanya nini toka asubuhi? Wewe hata huruma hauna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema asiyekuwa anawaonea huruma viumbe wenzake, binadamu wenzake, na yeye Mwenyezi Mungu hawezi kumhurumia mtu huyo. Yeye toka asubuhi, maskini ya Mungu, mama huyu wa Kiislamu, mke huyu wa Kiislamu, mke wako kaamka, anasafisha mavi ya mtoto, anafua nguo za watoto, kaamka amekwenda shamba, karudi na mihogo, kaamka kaenda kuchota maji, kaamka kaosha vyombo, chungu shughuli chungu nzima, mpaka nguo zako za kukufulia yeye anazo toka asubuhi. Wewe ni kwenda tu kwenye kijiwe hiki na kijiwe hiki cha kahawa. Tena kahawa yenyewe unakwenda kudoea kwa watu, sio kahawa ya wewe kununua. Kwa hiyo mama zetu wa Kiislamu ni wajibu sana kwetu sisi tuwaheshimu, tuwape haki zao, tuwaheshimu, tuwape haki zao. Dhahire walmar'atu biltizamiha bihijabiha, na mwanamke kwa kulazimiana kwake na kuvaa hijabu yake, inama tumarisu ibada, hakika yeye mama huyo anafanya ibada wakati ule, anaandikiwa thawabu maadam yeye amevaa hijabu wakati ule, anaandikiwa thawabu na Mwenyezi Mungu. Kalmusallia fi mihrabiha, mfano wake ni kama vile mwanamke ambaye anayekuwa anasali ibada zake za sunna au za fardhi katika mahala pake pa yeye kuswalia. Mungu huwa anamwandikia thawabu, anamwandikia malipo mema. Wa'lami ya fatata alislam, na kisha ujue ewe binti wa Kiislamu, dhahire anna alladhi tanqadin liamri, kuwa hakika yule ambaye unayemtoa makosa katika amri yake, unaacha kuvaa hijabu, unaacha kujistiri, unasema kwamba tutavaa hijabu mpaka lini wakati huu wa joto? Kwa maana hiyo, nenda kichwa wazi, miguu wazi, mgongo wazi, mpaka sehemu zinginezo hizo za siri unasipeleka hivyo hivyo tu. Unamtoa makosa ambaye aliyekuumba, Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Mwenyezi Mungu aliyotakasika na utukufu ni wake. Huwa alladhi yatawafak, ujue na ufahamu ya kuwa yeye Allah ndiye ambaye atakayekufisha. Mungu ndiye ambaye atakayekufisha. Wewe binti wa Kiislamu, wewe mama wa Kiislamu, ulikuwa haupo katika hii dunia ya Mungu, ulikuwa hufahamiki katika hii dunia ya Mungu, ulikuwa hutajiki katika dunia hii ya Mungu, wala haukutuma maombi kwa Mungu akuumbe. Lakini Mungu kwa ihsani yake na wema wake na utukufu wake amekuumba wewe Mwenyezi Mungu, akakupamba kwa namna alivyokupamba. Umeumbika safi kabisa, hauna kasoro yoyote katika mwili wako. Hebu jiangalie na wanawake wengine ujifananishe. Wengine utakuta miili yao ina kasoro, mikono miwili haikukamilika, miguu miwili haikukamilika, macho mawili hayakukamilika, mapua mawili hayakukamilika. Lakini wewe vitu hivyo vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, ambaye yeye atakaikufisha. Utakuwa mayit, watu watakuja wakuoshe wewe, watu watakuja wakuswalie wewe, watu watakuja wakubebe wakupeleke ukalale katikati ya udongo. Hilo lijue na ufahamu. Utamwacha mume wako, utamuacha baba yako, utamuacha mtoto wako, utawaacha majirani zako, utaiacha mikufu yako ya dhahabu, utaiacha kazi yako ya TRA, utaiacha kazi yako ya uraisi, utaiacha kazi yako ya ubunge, utaiacha kazi zako, kazi zako, kazi zako, kazi zako, kazi zako na mambo yako yote utayaacha. Mungu ndiye ambaye atakayekufisha. Dhahir